بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, assalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wasallam, wa ba'd. Wapendwa wanafunzi wa somo la elimu ya dini ya Kiislamu kidato cha kwanza hadi cha nne na watazamaji wetu wengine wanaofuatilia vipindi hivi, tunaendelea na mfululizo wa vipindi vyetu tukiwa tunaangalia fani ya fiqhi, na leo tukiwa tunaendelea kuangalia mada zinazofundishwa kidato cha pili, na tukiwa tuko kwenye nguzo ya tano ya Uislamu ambayo ni kuhiji, na kiwa tunatazama pia matendo yanayofanywa na haji. Katika kipindi kilichopita tuliangalia kwamba hija inaanza watu wanapotoka Maka kuelekea nje ya Maka ambapo ni Mina, na hiyo inakuwa ni mwezi 8 Dhulhijja, ambayo inaitwa siku ya Tarwiya au siku ya kuandaa maji. Tuliona kwamba ni mambo gani ambayo yanafanyika Mina kubwa. Tuliona kwamba swala zote za rakaa nne zitaswaliwa rakaa mbili mbili, lakini mambo mengine yatabaki kuwa kawaida. Watu wanatakiwa wajikumbushe zaidi juu ya yale yanayopaswa kufanywa mwanadamu. Lakini siku inayofuata baada ya kulala na kuamka baada ya swala alfajiri, wanatakiwa watu waondoke kuelekea katika viwanja vya Arafa. Tuliona kwamba katika viwanja vya Arafa shughuli kubwa ni kumkumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala, vile vile kukumbuka siku ya kukutana naye, na vile vile kusikiliza khutba kutoka kwa kiongozi. Na hapa katika uwanja wa Arafa tuliona kwamba swala ya dhuhuri na alasiri hukusanywa na huswaliwa rakaa mbili mbili, lakini huswaliwa wakati wa dhuhuri. Pia kama nilivyosema, itatolewa khutba kabla ya swala ya dhuhuri, na khutba ambayo haina hutuba mbili, haina kikao baina ya hutuba mbili kama ile ya swala ya Ijumaa. Tuliona kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa katika viwanja vya Arafa, moja ya shughuli nyingine aliyofanya ni kuomba dua mbalimbali, kama ambavyo amesisitiza Mtume sallallahu alaihi wasallam kutokana na hadithi tulizonukuu kuwa ni dua bora zaidi ambayo mtu anaomba anapokuwa katika uwanja wa Arafa, na maneno yaliyo bora zaidi ni kusema la hapana mola ila Allah aliye mmoja asiye na mshirika, yeye ni mfalme na ni wa kusifiwa pekee, na yeye ni mweza juu ya kila kitu. Hayo ni mambo ambayo tuliona kwenye kipindi kilichopita. Ungana nami tuendelee kutazama matendo yanayofanywa kwenye hija, tukiwa tunaangazia tendo la saba ambalo ni kulala Muzdalifa. Muzdalifa ni kitongoji baina ya Arafa na Mina, kwamba baada ya jua kuchwa Waislamu huondoka katika viwanja vya Arafa kwa kutumia njia nyingine tofauti na ile waliotumia wakati wanakwenda Arafa. Njia hii mpya hupitia kwenye hicho kitongoji tunachosema kinaitwa Muzdalifa. Waislamu wanatakiwa waende kimya kimya bila makelele na vishindo. Swala ya magharibi na isha ambayo kuswaliwa kwa kukusanya na kupunguzwa swala ya isha itaswaliwa wakati wa isha. Kwa hiyo itakapofika wakati wa swala magharibi, mtu hata swali, atasubiri kipindi cha swala ya isha, ataswali rakaa tatu za swala ya magharibi, kisha ataswali rakaa mbili za swala ya isha. Wapi anafanyia hizo? Muzdalifa. Haswalii Arafa. Arafa ni adhuhuri na alasiri, na ameswali wakati gani? Wakati wa adhuhuri. Sasa magharibi na isha nazo zinakusanywa, lakini zinaswaliwa wakati gani? Wakati wa swala ya isha. Kwa hiyo Waislamu hapa baada ya kumaliza swala hii ya magharibi na isha watalala Muzdalifa na kuswali swala ya alfajiri hapo. Kuna kundi ambalo linaruhusiwa kuendelea na safari kurudi Mina, nalo ni kundi la akina mama au wanawake pamoja na watu dhaifu, wazee. Hawa wataendelea polepole usiku wa manane kuelekea Mina. Kwa ajili gani? Wanaepuka msongamano wa watu. Kumbuka kama vipindi vya hivi karibuni wanahiji zaidi ya watu milioni 2. Sasa wote waondoke Muzdalifa waelekee Mina. Kwa utakuta kwamba hapo pana msongamano mkubwa sana wa watu. Kwa hiyo wale wanawake na watu ambao ni dhaifu wanaruhusiwa usiku wa manane kuondoka kuelekea Mina taratibu kwa kuepuka ule msongamano. Lakini watu hawa ambao wameondoka usiku wa manane hawataruhusiwa kutupa mawe kwenye mnara mkubwa hadi jua lichomoze. Kwa hiyo mwezi 10 Dhulhijja au siku ya Idi, ambayo ni siku ya kutupa mawe katika mnara mkubwa, basi hakuna atakayeruhusiwa kufanya tendo hilo mpaka jua lichomoze. Sasa hivi Muzdalifa umejengwa msikiti ambao unaitwa Mash'arul Haram, ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika hapa alikielekea kibla na kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kipindi hicho hakukuwa na msikiti, msikiti umefanywa kuja kujengwa baadaye. Mwenyezi Mungu anaelezea hili tukio la kulala Muzdalifa katika sura ya pili ya 198 pale aliposema, na atakaporudi kutoka Arafa mtajeni Allah kwenye Mash'arul Haram na mkumbukeni kama alivyokuongozeni, na hakika zamani mlikuwa miongoni mwa waliopotea. Kwa hiyo hapa Muzdalifa si lazima kila hujaji asimame sehemu ya msikitini, bali sehemu yoyote ni sawa tu. Baada ya jua kuchomoza na kuanza safari kurudi Mina, mahujaji wakifika bonde la Muhassir, yani walioangamizwa jeshi la tembo, mahujaji huokota vijiwe 7 kwa ajili ya kutupa mawe kwenye mnara mkubwa au Jamaratul Akaba. Kwa hiyo vijiwe vya kutupia mnara mkubwa au Jamaratul Akaba huokotwa katika hili bonde la Muhassir, watu waliohasirika, watu ambao kama tunakumbuka mwaka ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam alizaliwa na jeshi la Abraha liliangamizwa, na mahali ambapo liliangamizwa ni hapo Muhassir, na watu wataokota vijiwe 7 kwa ajili ya kwenda kupiga mnara mkubwa. Na tarbia huanzia Muzdalifa mpaka hujaji atakapofika Mina na kuanza kutupa jiwe la kwanza kwenye mnara mkubwa, ndio ataacha kusema maneno ya tarbia. Kumbuka tarbia ni kusema labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika laka. Kwa hiyo haya ataendelea kuyasema maneno njia nzima wakati anaelekea Mina mpaka atakapoanza kutupa jiwe la kwanza kwenye mnara mkubwa. Amesimulia Ibn Abbas radhiallahu anhu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alimpandisha Al-Fadhli katika kipando chake na akawa nyuma yake, na Fadhli ameeleza kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliendelea mfululizo kuleta talbia mpaka alipofanya rami. Rami maana yake ni kutupa vijiwe katika Jamaratu Aqaba, katika Jamarat, na hapa kinachokusudiwa ni Jamaratu Aqaba. Siku ya mwezi 10 ambayo tayari tumeona tukio la kwanza kabisa ni kutupa mawe, ni siku ya kuchinja. Ndio jina Eid al-Udhiya inatokana na siku hii ya mwezi 10 Dhulhijja. Ni siku ya kuchinja, ni siku ya Idi, lakini hapa tunacholenga ni matendo yanayofanywa na hujaji katika siku hii. Katika siku hii mahujaji wao hawana swala ya Idi, hawaswali swala ya Idi, lakini wana mambo ambayo wanapaswa kuyatenda. Jambo la kwanza ni kutupa mawe kwenye mnara mkubwa. Kama nilivyosema, wanapotoka tu Muzdalifa, jua litakapokuwa limechomoza, wanatupa mawe kwenye mnara mkubwa au Jamaratul Aqaba. Jambo la pili ambalo wanafanya mahujaji ni kuchinja mnyama.
Kwa wale wa mahujaji ambao wamenuia kiran, walikuja na mnyama wao toka nyumbani, au hawa watamattu ambao walikuja wakafanya umra na sasa hivi wanafanya hija, watalazimika kuchinja. Na jambo la tatu ni kunyoa kichwa. Na jambo la nne ni kutufu tawafu ifadha, ni kwenda kutufu tawafu ya nguzo. Hii ni mahujaji wote, kunyoa ni mahujaji wote. Baada ya kumaliza haya matendo manne, basi hujaji atakuwa yuko katika wakati wa kupunguza ihram. Atakuwa anaruhusiwa kuvaa nguo zake za kawaida na yale masharti yanayohusiana na ihram yatakuwa ya ameondokana nayo. Hapa tumeyataja haya matendo, si lazima iwe kwa mfululizo huu. Inawezekana baada ya kutupa mawe ukaenda kutufu kisha ukanyoa, unapunguza. Kuchinja kunafuatiliwa na kwa utaratibu mwingine. Na sasa hivi mahujaji wengi hawachinji wenyewe, kuepuka huo msongamano wa watu kwenda kuchinja. Maadamu umeshatoa kichinjo chako, kuna watu maalum ambao wanachinja kwa niaba. Kwa hiyo hilo nalo ni vizuri likazingatiwa. Baada ya kumaliza siku ya Idi au siku ya mwezi 10 Dhulhijja, kuna siku zinaitwa siku za tashrik, ayamu tashrik. Ayamu tashrik kama tulivyoona katika masiku ambayo ni haramu kufunga ni katika siku hizi. Hizi ni siku za mwezi 11, 12 na 13 Dhulhijja. Katika siku hizi, kwa kuwa tunayemzungumzia ni haji, haji hubakia Mina kwa madhumuni ya kumkumbuka na kumtukuza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hufanya jamarat katika minara yote mitatu, mnara mkubwa, mnara wa kati na mnara mdogo. Kwa kila mmoja kila siku kutupia vijiwe 7. Kila kijiwe kikitupwa husema Allahu Akbar. Na muda ambao ulioruhusiwa kutupa vijiwe ni baina ya dhuhuri mpaka kuchwa kwa jua. Kwa hiyo haitupwi jamarat kabla ya swala ya dhuhuri. Ukiacha siku ya mwezi 10 ambayo mtu anatupa baada ya jua kuchomoza, lakini hii siku nyingine zinazofuata kilichopendekezwa au kilichotakiwa ni baina ya dhuhuri na kuchwa kwa jua. Lakini jingine la kuzingatia, japo hapo ni siku tatu, mwezi 11, 12 na 13, inaruhusiwa kutupa siku mbili tu, yani mwezi 11 na 12 kwa mwenye haraka. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani sura ya pili aya 203, na mtajeni Allah katika zile siku zinazohesabiwa, lakini afanyaye haraka katika siku mbili akarejea, basi si dhambi juu yake, na mwenye kumcha Allah na jueni kwamba nyinyi mtakusanywa kwake. Kwa hiyo hapa ni muhimu mtu kuzingatia kwamba kama una haraka ya kuondoka hupati dhambi kwamba kwa nini hukuondoka siku ya mwezi 13 Dhulhijja hukutupa. Lakini endapo utalala, ni lazima siku zote tatu utupe majiwe vijiwe 7 kwa kila mnara. Kwa hiyo utatupa vijiwe 21 siku ya kwanza, vijiwe 21 siku ya pili na vijiwe 21 siku ya tatu. Ni muhimu hutuba za kukumbushana katika siku hizi kama alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu wakiwa wamekaa pale, watu wanapeana mawaidha na kukamilisha. Na baadaye tendo la mwisho kabisa ni tawafu wida, tawafu ya kuaga. Hii ni tawafu ambayo hufanywa na haji tayari kuondoka Maka. Ni tendo la wajibu lakini sio nguzo. Haina ramal wala itizba, haina sai. Wale walionuia ifrad baada ya kurudi Maka wanaweza kunuia umra. Baada ya hapo ndio wakafanya tawafu wida. Hapo tumekamilisha matendo yanayohusiana na hija. Kipindi chetu kijacho tutaangalia juu ya kubatilika kwa hija. Hadi kipindi hicho niseme assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.